Arafa, nikupe pole tu, pia nakuonea huruma sana kwa huu msiba mzito ambao unaenda kutokea wewe. Pia najua kuwa mume wako ni mgonjwa na anaumwa mno, na siku za mbeleni anaenda kupoteza uhai wake, na sababu yote ni wewe. Kama ungekubali maamuzi yangu tangu hapo awali, basi hayo yote yasingetokea, ila ukajifanya mkaidi na ukabisha juu ya maamuzi yangu. Hivyo sina maamuzi mwingine, hilo nililoamua naona ni jambo sahihi kiupande wangu. Lazima nimuue mume wako.
Lakini kumbuka mume wangu hajakukosea chochote. Hana makosa yule. Kama anastahili kuadhibiwa na kupewa adhabu ni mimi, ila sio yule. Unamtesa bure tu. Pia nashangaa sijui nini unataka kwenye familia yangu. Kila ulichotaka nilikugaia. Ulihitaji sufuria, nilitafuta, niliweka hadi ndoa yangu rehani, nikakupatia. Lakini bado unafuatia tu familia yangu. Na kuomba kakaangu, mwachie tu mume wangu awe huru, hana makosa. Kama kuniadhibu naomba uniadhibu mimi.
Unaonekana kuwa una kiburi sana wewe, na umeshachelewa. Huwa nikiamuaga maamuzi yangu nakuwa naheshimu sana, na sina tabia ya kubadilisha badilisha maamuzi. Na kwenye hili tukio hata hufa mume wako tu peke yake, akitoka mume wako utafuata wewe hapo, kisha nitamalizia na yule mtoto wako Arafa, na imani utakuwa umenielewa.
Hivi ni nini hichi? Yaani naangalia kabisa mume wangu anaangamia, ili hali nilikuwa najua kabisa tiba yake. Hivi ningemwambia tangia mwanzo, yasingemkuta haya yote. Kweli mwanamke mpumbavu vunja ndoa yake mwenyewe. Na mimi ni mpumbavu sana. Hakika najilaumu kwa yote. Na Arafa alikuwa anajua kila kitu. Ningemwambia hata mwanangu, haya yote asingefikia huku. Lakini hapana. Siwezi kuangalia mume wangu anaangamia hivi hivi. Nitafanya juu chini kuhakikisha namuokoa. Na wewe jini, nitahakikisha huwezi kutoa roho ya mume wangu. Nitamsaidia tu.
Alafu mimi na imani muda huu ndo muda sahihi wa kufanya maamuzi. Muda huu mamako aliotoka, mimi naona muda huu ndio tufanye maamuzi ya kumtorosha babako. One chance, one goal. Muda huu tukichukua maamuzi ya kumtorosha babako, mamako hatojua. Mimi naona muda huu tuutumie vizuri, tumtoroshe ili tuweze kufanya mpango wa kumtafutia tiba.
Hapana mjomba, huo sio wakati sahihi wa kumtorosha. Na ukiangalia watu wengi wanatutazama sisi, na kumbuka saizi ni asubuhi, hivyo tusubiri iwe jioni au usiku tutapoweza kumtorosha baba.
Hivi unajua ngoja ngoja umiza matumbo. Ichelewa chelewa hii utamkuta mwana si wako. Haya, unasema jioni. Mama yako si ndio anarudi? Alafu mama yako inabidi tuwe naye makini sana. Kwa maana mama yako kila muda yupo na babako. Kwa kipindi hiki cha matatizo yani wapo hivi. Ah, tutawezaje kufanya hivyo?
Usijali, mimi najua jinsi gani ya kufanya ili tuweze kumtorosha baba. Mimi naona wasiwasi ni juu yako, ila kwa upande wangu hakuna shida.
Wasiwasi kwa mimi ondoa shaka. Kwa maana mimi hata nipo hapa kwa ajili ya kumpambania bosi wangu baba lako. Pia roho yangu inaniuma sana nikimuona yuko katika ile hali. Ndio maana naona nakulazimisha sana ili tuweze kumsaidia. Mimi napenda akiwa kwenye uzima wake.
Basi sawa mjomba, nadhani tutakuwa tumeelewana. Sufuria, kuna jambo nahitaji kukuuliza.
Halafa, ni nini hicho unahitaji kuuliza?
Nahitaji kuzitumia nguvu zangu ili niweze kumsaidia babangu kumtoa Ule uchawi ndani ya mwili wake.
Hapana Arafa, hilo jambo lako ni gumu kuwezekana kwa sasa, kwa maana tumechelewa na tupo nje ya muda. Ila kitu ambacho kinaweza kumponyesha baba yako ni ule mpango ambao tumeupanga. Hivyo Arafa, inabidi ufanye haraka iwezekanavyo umtoe baba yako pale ili tuweze kwenda kumtibia.
Lakini sufuria, babangu anazidi kuteseka na mimi nampenda babangu. Sitaki nimpoteze babangu.
Usijali Arafa, hata mimi siwezi kuruhusu jambo lote likamkuta baba yako, kwa maana nilikuahidi kukulinda wewe pamoja na familia yako. Ila kikubwa tu ufanye haraka umtoe baba yako pale ili tuweze kumtibia.
Basi sawa, itanibidi nifanye kitu kwa haraka sana ili niweze kumsaidia babangu.
Sawa, najua mimi ndo chanzo mpaka mume wangu anapitia hali hii. Lakini yule jini kwa nini amenigeuka? Kwa nini yule jini amenigeuka? Kwa nini ameenda kinyume na makubaliano yetu? Maana kama sufuria nimemtafutia, nimemgaia, lakini bado anawinda familia yangu. Kubwa kuliko anataka kumuua mume wangu. Na si hivyo tu, anasema mimi nafuata kisha mwanangu. Hapana, siwezi nikaruhusu akaangamiza familia yangu. Nahisi huu ndo wakati sahihi mimi kulipiza fadhila kwenye familia yangu, kwa maana nimewakosea sana. Hivyo nitahakikisha nawasaidia. Hafi mtu hapa. Yaani wewe jini huwezi kuangamiza familia yangu. Nitafanya kitu. Sawa.
Kwa sasa naona bora nianze kulipiza kisasi tu, kwa maana ile kazi ya sufuria ni bora niachane nayo. Hata nikiendelea kuifanya itakuwa ni kazi bure kabisa, kwa maana nimeshapeleka sufuria kwa wakuu zaidi ya mara mbili, lakini mara zote walikuwa wakinipinga na kunikataa kwa sufuria sio yenyewe na haina maajabu yoyote yale. Hivyo lazima nilipize kisasi juu ya wale wote walionikosea, na kwenye hichi kisasi lazima nianze na hao wakuu ambao wamezidi mimi cheo, na lazima nianze na hao majini ambao walikuwa juu yangu. Na sidhani kwa dadangu kama hawajamzuru, na kama hawajamzuru basi nahisi kabisa watakuwa wamempa kifungo kikubwa sana. Kwa lazima nilipize kisasi juu yangu mimi pamoja na dada yangu. Lazima nifanye hivyo. Pia hii dunia ambayo imejaa binadamu wengi washenzi na wajuaji, lazima niseme nao kwa wakati. Lazima nifanye kwa haraka sana bila kupoteza muda.
Pole kwa aliyokukuta. Sababu ya matatizo yako ni mke wako. Mke wako ameficha siri nzito sana na hakutaka wewe uijue. Ila angekwambia siri hiyo, mngeweza kutatua matatizo yenu. Ila hakutaka kufanya hivyo, na ndio maana yote anawakuta. Na yupo jini ambaye anashirikiana na mke wako na kaja kwa ajili ya kulipiza kisasi. Anataka akuue wewe Akishakuua wewe, anafata mke wako na mwanao pia. Hivyo basi, unatakiwa upate msaada haraka iwezekanavyo, la sivyo utapoteza uhai wako.
Ni nini suluhisho ya haya yote ili na mimi niweze kutoka katika hili janga?
Ni mwanao Arafa. Mwanao Arafa ana nguvu kubwa sana.
Ina maana kama Arafa atakuwa na nguvu kubwa na yeye atakuja kufa?
Mi sijui hilo, ila fanya kama nilivyokuambia, la sivyo familia yako yote itateketea.
Shemeji, vipi, mbona umembeba mume wangu unampeleka wapi?
Hamna shemeji yangu. Nimeona bora nimtoe nje. Maana si unaona wenyewe msimu wa joto huu, ndani kuna joto sana. Nimeona bora nimtoe nje hapa kidogo apate pate hewa. Si unajua mgonjwa naye akipata pata hewa anaweza akapata hata nguvu kidogo.
Sawa shemeji yangu, ni kweli. Si unajua mume wangu ni mgonjwa afu hatakiwi kuhangaishwa hangaishwa eh? Pia naomba nisamehe kwa kuhisi vibaya. Maana sasa hivi napitia wakati mgumu sana. Yaani nikiona kuna kitu hakiendi sawa kwa mume wangu, nakuwa siko sawa. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa hilo.
Usijali shemeji yangu. Najua kitu gani unachokipitia. Na mimi hapa nipo hapa kwa ajili hiyo hiyo. Wote tuna nia hii moja. Mimi mwenyewe na nia ya bosi wangu Baba Arafa aweze kukaa sawa. Maana mimi huyu ndo namtegemea. Na nisingesema nimsaidie leo, hata kwa Mungu kesho mimi nitakuwa sina la kujibu. Kanisaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo mimi kwangu ni mtu muhimu, kwa hiyo lazima mimi nimsaidie. Kwa hiyo shemeji, usijali kwa hilo.
Aya shemeji, si unajua tena sasa hivi ni mchana. Ngoja niwatayarishie chakula. Aya.
Rafiki yangu Duli, unajua maisha sasa ni magumu sana, na maisha yamebadilika sana katika upande wetu. Na sio kwamba tufanye kazi, kazi tunafanya, lakini kila kazi ambayo tunafanya inatuingizia kipato kidogo na ni kazi kubwa. Kwa hiyo inafika wakati mtu unaumia, lakini malipo yake ni madogo. Kwa hiyo mimi nimefikiria kitu kimoja rafiki yangu, kama kitakuwa kizuri au kibaya, lakini mimi ndo nishaamua. Mimi nataka niache mambo ya kilimo.
Kambwa, umepatwa na nini rafiki yangu? Yaani uache kulima, utafanya shughuli gani hapa kijijini? Au unataka uwe mwizi? Watu kuku zetu watu waone kumbe unapigilia kwenye koti lako. Unajua hapa kijijini kitu kikubwa sana tunachokitegemea sisi ni kilimo. Kilimo ndio kinafanya basi sisi tunakula, maisha yetu yanaenda. Hasa unavyotaka uache kilimo utaishi maisha gani rafiki yangu?
Hapana rafiki yangu Duli, haujanielewa vizuri. Namaanisha kwamba sio nikiacha kilimo nitakuwa sina shughuli nyingine ya kufanya. Ila katika kufanya fanya zangu kazi nimejiwekeza wekeza, nataka nifungue genge. Na pia toka muda nilikuwa na mpango wa kuoa, kwa sababu mimi nimechoka kukaa single. Kwa hiyo na mipango mingi, nataka nioe na pia nataka nifungue genge rafiki yangu.
Unajua kama unanichekesha sana. Yaani kumbe upo serious. Mimi siku ile ndani unanitania. Maana yake mara gani siku unazoongelea umeng'ang'ania kweli. Hapa leo unazoongea tena.
Sema sio mbaya sana. Kwa sababu unataka kuoa ni jambo zuri sana. Na hiyo siku ya shughuli yako aliona isubiri kwa hamu sana. Maana tayari nitapiga mchele. Nakwambia nitapiga mchele. Na hapo kati sasa. Sasa nakushauri kabisa, hiyo siku ile cha Uruguay pale. Tindi. Unajua watu wakimwaga rasmi ndio naona gharama mambo kama hayo. Na hata jambo la kufungua genge hilo rafiki yangu nzuri sana. Naona hapa tunakuwa bila kachumbari. Lakini ukifungua kigenge chako pale nikija bwana kawambwa, ngie vinyanya viwili lako nakuletea baadaye. Ndio imetoka hiyo.
Sawa. Na mimi nimefanya hivyo kwa sababu wenyewe wanakwambia penye nia pana njia. Nia ninayo ya kufanya hiki kitu. Kwa mimi na imani kabisa nitafanikiwa.
Sawa rafiki yangu, ila hapa tumalizie kwa maana kuna sehemu nataka niwahi sasa hizi. Wanasema kule bondeni kule. Mimi shughuli zangu zile zile. Wewe mwenzangu si kidogo sasa hivi hutaki.
Sawa.
Hii mambo imekaje kaje? Mbona nashindwa kabisa kuelewa? Maana nataka nitende hiki, kinakuja hiki. Nifanye hiki, kinatenda hiki. Yaani mambo vagalu vagalu. Yaani navavaza giza kabisa, sielewi kitu gani nifanye bora. Kweli Arafa ananiambia nisimtoe babake mchana. Ila nilitumia akili ya utu uzima, akili ya boardroom. Kwa maana kwa muda ule mama yake alikuwa hayupo. Mara namtoa tu mke wake naye huyo. Hi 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 hi. Shemeji, shemeji. Ameniuzi, ananikera. Alafu kuna kitu gani hapa kinachoendelea kingine ambacho mimi sikijui? Alafu huyu si mamake na huyu si ndo babake. Kwa nini alisema mama yake asijue kitu chochote? Au kuna shemeji kuna kitu anakijua kingine? Hapa kutakuwa kuna mchezo hapa. Shemeji kuna kitu atakuwa anakijua. Au kuna kitu gani kinachoendelea katika hii familia? Mbona kuna mitihani mitihani tu? Yaani unafanya mpaka akili yangu ananichanganya sasa. Sasa mimi nifanye kitu gani sasa hapa? Itanibidi tu nisubiri. Wanasema mvumilivu hula mbivu. Lengo langu mimi lote bosi wangu Baba Arafa akae sawa. Ngoja tu nivumilie. Ila uvumilivu hula mbivu hii nikifanya masiala itakuja kuwa maumivu. Ila sio siri. Shemeji ananiuzi, yaani ananikera kweli kweli yani.
Hatimaye tumeonana tena kwa mara nyingine, na nikupe pole tu, kwani kwa wakati huu sio salama kabisa kiupande wako. Na huu muda nilikuwa nausubiri muda mrefu sana ili ufike, na hatimaye umetimia. Pia siku zote sikio la kufa huwaga halisikii dawa kabisa, na hili tatizo kalisababisha mke wako, kwani mke wako angenisikiza juu ya maamuzi yangu, basi haya yote asingekutokea wewe. Na lazima nihakikishe na kuua, kwa maana mwanao Arafa anaongea maneno ya ujasiri na kujiamini sana kwa upande wangu. Pia na mke wako anaonekana na dharau kubwa sana. Kwa hiyo sina budi kukuua, na lazima nikuue leo.
Kwa nini umeongea hivyo? Na ni kipi ambacho nilichokosea kwa upande wako mpaka unahitaji kunipa hukumu nzito ambayo isiyonihusu? Alafu hata ukitoa roho yangu ni kitu gani utakachokipata zaidi? Hamna chochote. Hivyo siye mtu mwenye makosa kwa upande wako. Ni vyema ungeniacha nikaendelea na maisha yangu.
Katika hili sina msamaha na binadamu yoyote yule mshenzi ambaye alionikosea katika maisha yangu mpaka nimeshindwa kumuona dada yangu. Na leo sitaongea sana, ni mwendo wa vitendo tu. Pia uhai wako upo mikononi mwangu, na wewe ni mfu ambaye anayetembea, na leo lazima nihakikishe na kuua. Sina namna nyingine, lazima nikuue.